Bwana Yesu, asante. Tunapoenda sasa somo la 24 katika mtiririko wa masomo ya msingi, na somo letu la leo ni maisha ya ushindi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuhudumia na kutufanya tuelewe baraka ya maisha ya ushindi na tukaweze kutembea katika maisha ya ushindi kwa ajili ya utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Hakika kila Mkristo anatakiwa kuishi maisha ya ushindi. Na ushindi ni zawadi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kila mshindi, kwa ajili ya kila Mkristo, kwa sababu ya ushindi wa kazi ya Yesu pale msalabani. Ushindi wa kazi ya Yesu pale msalabani ni alama halali ya kwamba tunatakiwa tuishi maisha ya ushindi. We are called to live a life of victory. Life of victory is your call. And you can make it. Unaweza ukaishi maisha ya ushindi. Tunaweza tukatoka katika kwenda kwa kupapasa papasa. Ha? Yaani, tunasonga mbele, kingdom minded. Tafuta opportunity how to enjoy ourselves in God. Jinsi ya kufurahi mwenyewe ndani ya huyu Mungu na kumpenda na kumtumikia na kutoka na ushindi katika kila sehemu. Hallelujah. Sasa hebu tuangalie standard za ushindi wa kiungu. Viwango vya ushindi wa kiungu vinatakiwa viwe vipi? Go. Cha kwanza, Mungu anataka tuwe na ushindi juu ya dhambi. Waebrania 12 mstari wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na wote na huo utakatifu. Sasa tafuta kwa bidii, kuna kazi. Tafuta kwa bidii, fight for to be a man of peace, kuwa mtu wa amani na watu wote na huo utakatifu. Pambana kuhakikisha unakuwa katika level za utakatifu, unaimarika katika maisha ya utakatifu. Unapookoka unakuwa mtakatifu, lakini unapoendelea unatakiwa upandishe kiwango cha kuwa mtakatifu kiongezeke kadri unavyoweka bidii. Ndio hapo anasema tafuteni kwa bidii kuwa na huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 4:7. Wathesalonike wa kwanza 4:7.
Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Hatujaitiwa uchafu bali tumeitiwa utakatifu au utakaso. Tuwe katika utakaso. Sanctification, we are called to be sanctified, not to be dirty. Hatujaitiwa uchafu, tumeitiwa utakaso, utakatifu. Lazima tukue katika level ya utakatifu. Lazima tukue katika kila kiwango cha kuona ubaya wa dhambi. Ha? Kwamba dhambi ni mbaya na haipaswi kuwa na sehemu katika maisha yangu. Napaswa kuikimbia, napaswa kuhakikisha inakaa mbali na naishinda katika nadharia zote. Sasa kwa hiyo hiyo ni kuna level ya kukua. Kwa hiyo unaendelea kukua kidogo kidogo. Aha, kumbe na hiki ninapaswa kukishinda. Aha, unadondosha kidogo kidogo, unadondosha kimoja kimoja. Bwana asifiwe sana. Yeah. Keep excelling, keep growing in the level of holiness. Wakorintho wa pili 7:1. Wakorintho wa pili 7:1.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu Na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Haleluya. Kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote. Bado anapigilia mstari kwenye msumari kwenye utakatifu. Kuna lazima ya kuimarika na kukua katika level ya utakatifu. Waefeso 1:4.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Kwa hiyo katika mistari hiyo yote, Mungu anataka tuwe na ushindi juu ya dhambi na tuwe watakatifu. The call to holiness. Hallelujah. Tumeitwa ili tuwe watakatifu, tumeitwa ili tuwe na ushindi juu ya dhambi katika jina la Yesu. Okay, kipengele cha part B ya somo letu katika hii sehemu ya kwanza. Mungu ameweka uwezekano wa sisi kuishi maisha ya ushindi. He has made it possible for us to live a life of victory. Yani ameweka mkakati wa sisi kuweza kuishi maisha ya ushindi. Warumi 7 mstari wa 21 mpaka 25. Warumi 7:21 mpaka 25. Warumi 7:21.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Oh. Kuna mvutano huko ndani. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Kama ni hivyo basi mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, kwa mwili wangu sheria ya Warumi 12 mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Na wasihi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo tunahitaji kuisulubisha miili yetu ili imtumikie Bwana. Haleluya. Tunahitaji kuisulubisha. So by nature the body doesn't want to serve the Lord. So we must force our body. Na Daudi aliambia roho yake katika Zaburi ya 100, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Ni amri alikuwa anatoa kwa nafsi yake. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Kwa hiyo lazima tuwe na komandi kuiambia miili yetu, mwili wangu utamtumikia Bwana. Najua wewe una nature ya uharibifu, lakini kwa sababu mimi niliye ndani nimemwamini Bwana na nimeyasalimisha maisha yangu kwa Bwana, you will obey me. I will not be your slave, you will be my slave. I'm going to serve the Lord. Bwana asifiwe. Lazima uamrishe, lazima utiishe mwili wako umpende na umtumikie Bwana. Wagalatia 2 mstari wa 20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, Lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya Mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Haleluya. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai na mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Haleluya. Kristo yu hai ndani mwangu. Hii ni msingi wa ushindi wetu, kwamba it is possible kwa sababu Yesu anaishi ndani mwangu. Lazima uambie nafsi yako, Yesu anaishi ndani mwangu. I'm alive in the Lord. Yesu anaishi ndani mwangu. Na kwa sababu hiyo utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Njia za kiungu kwa ajili ya kupata ushindi. Njia za kiungu kwa ajili ya kupata ushindi. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Huko ndiko kunako ushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo ni kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa imani katika Kristo Yesu utashinda. Faith in Jesus Christ will give you victory over the world. Juu ya ulimwengu utashinda. Mathayo 4 mstari, okay, no. Twende Waefeso 4, Waefeso 6 mstari wa 17. Waefeso 6 mstari wa 17. Waefeso 6:17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Okay, ambao ni neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu. Ushindi wa kiungu ni halisi wa kutupa ushindi, ni kwa njia ya neno la Mungu. The more you are rich in the word, una nafasi ya kushinda ya kuwa na maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi yanakwenda nasi kwa sababu tutaliapply neno la Mungu kwa sababu ya imani yetu katika Yesu Kristo. Na pia Waefeso 5:18. Waefeso 5:18.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Roho Mtakatifu. Lazima tujae Roho Mtakatifu. Na kanisa ili lisonge mbele kwa nguvu na kwa ushindi, lazima kanisa liwe na great center of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu lazima atukamate, lazima atawale. Ha? The presence of the Holy Spirit should be great. The shallower the presence of the Holy Spirit, the more the demons, the more the confusion, the more magomvi, the more masengenyo, the more maneno maneno. We want to minimize that, we need the high level presence of the Holy Spirit. Tukiwa na uwepo mkubwa wa Roho Mtakatifu, hakuna maneno ya ovyo ovyo, hakuna mambo yasiyofaa. Haleluya. Kutakuwa na testimony za ushindi. Huyu akiingia, anaingia kwenye lift, ananena kwa lugha, akitokea haleluya. Full of the Spirit. Haleluya. Haleluya. Tunatembea na uweza wa Bwana. Unakutana na mtu anaongea, ana maneno ya kushindwa shindwa, jipe moyo ndugu, kwa jina la Yesu pokea imani ya ushindi. Haleluya. Unamnyosha hapo hapo, hakuna kuchelewesha. Roho akitamalaki, akitujaa, kila mtu atakuwa excited whenever I go to the church. The sovereign presence of the Holy Spirit is reigning. Roho Mtakatifu lazima atawale. And that comes by power of prayer. Yeah? You need the power to pray.
And you need the power of prayer to produce power. Hallelujah. You need the power to
Pray.
Naona kama hamuelewi nyie. Naona kama hamuelewi nyie. Huh? You must have power of prayer so that you can pray the prayer of power. Hiyo unatakiwa iandike hiyo. Yeah. Just hiyo unatakiwa uirushi kwa sababu inaona kama watu wanachanganya. You must have the power of prayer so that you can pray the prayer of power. Alafu wale ambao mlipata A Kiswahili mtatutolea sentensi nzuri ya haya maneno kwa Kiswahili. Can I see whether you got it, Justin?
Maombi ya nguvu. Prayer of power. Maombi ya nguvu.
You must have power of prayer.
So that you
Sasa wewe, eh?
pray.
Zile power na prayer, weka capital.
Yes. Oh, yes.
You got. Huh? Unajua hata kwenye uandishi unaiona ile sounding. Eh? You can write, lakini the sounding in the writing inaonyesha ile msisitizo. You must have power of prayer so that you can pray the prayer of power. Okay, naomba tuendelee. Okay, naomba tuendelee. Where are we? Okay. Njia za kimungu kwa ajili ya kupata ushindi. Tumesha kupitia Yesu Kristo, kupitia neno la Mungu tumeshasoma, kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nikasisitiza kwamba it's very important that we should pray more, tuombe sana ili uwepo wa Roho Mtakatifu uongezeke katika makutaniko yetu na katika maisha yetu. Individually, you as you, you must excel in the level of walking with the Holy Spirit. Hallelujah. So the Holy Spirit is the one who will give us the power in prayer. Power of causing things, great things to happen. Na Roho Mtakatifu ndio ataleta watu wampende na wamtumikie, wawe pamoja na sisi. Hallelujah. Okay, kipengele cha mwisho, sehemu yetu kama waamini ya kufanya ili kuishi maisha ya ushindi. Nini cha kufanya ili tuishi maisha ya ushindi? Cha kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 1:7 na 9.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Sawa, endelea. Kutembea katika nuru. Tunapotembea katika nuru, unafungua mlango wa maisha ya ushindi. Haleluya. Unapofika mahali umejikwama, unaungama dhambi zako, na yeye ni mwaminifu na wa haki, hutusafisha na udhalimu wote. Commitment to live a life of purity. Hallelujah. Commitment kuishi maisha ya utakaso. Hallelujah. Ya kutembea katika nuru. Hiyo inatupeleka katika maisha ya ushindi. Cha pili, Warumi 6:13.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Hallelujah. Msiendelee kuvitoa viungo vyenu. Let your body, let yourself don't be used for corruption, kwa mambo yasiyo sawa.
Ha? Bali all of you should be used for justice. Hallelujah. Na give up yourself completely. Jiachilie mwenyewe kwa Bwana. Kila kitu ndani mwako kimpendeze Bwana, kimtumikie Bwana. Warumi 3 Timotheo wa pili 4:7.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Yeah, a fighter anapofika mwisho, anapokaribia kwenye mstari, anaweza kusema maneno haya: nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Tuna kazi ya kupigana, kuishindania imani, kuilinda imani. Kwa hiyo kuna kupigana vizuri, kuna mwendo. Kila mmoja wetu kuna mwendo ambao umetakiwa ukimbie. Kuna span of the, kuna kaposha ambako unatakiwa ukatembelee, ukakimbie. Kuna mambo ambayo unatakiwa yatendeke kupitia wewe. Sasa ndio hayo anasema kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. What is required of you? Umebakiza kiasi gani? Uko sehemu gani? Finish that portion. Finish that piece. Do it all. Unahitaji neema kubwa ukitembea huku ukilinda imani. Haleluya. Mwisho, waamini lazima wakae watende kama watoto wa Mungu waliojaa Roho Mtakatifu. Ha? Lazima ujue kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa hiyo unatakiwa ujae Roho Mtakatifu, na tunaweza tukafanya haya yote na kuishi maisha ya ushindi kwa sababu ya kujaa Roho Mtakatifu na kutembea kama wana wa Mungu. We should live life of victory every day. Kila siku you have a call to live a day of victory, to live a life of victory. Ha? Kama nilichosema kwamba kila siku fanya, do at your best as you live for God. Simama kwa ujasiri na kwa ushindi kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. Tunaye Yesu ambaye ni our model. Aliishi maisha ya ushindi na sisi anatuombea tuishi maisha ya ushindi. Naomba tushukuru. Bwana Yesu, asante kwa ajili somo hili la maisha ya ushindi. Naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikiliza hili somo na ambaye atasikiliza baadaye, umsaidie ajue ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ameitiwa kuishi maisha ya ushindi katika Kristo Yesu, akiangalia kazi ya msalaba. Yesu alimaliza kazi ya msalaba kwa ushindi, akafa, akafufuka, na kwa kufufuka kwake aliishinda mauti, na wale wote wanaomwamini watashinda, kwa sababu anaendelea kuwaombea. Na wewe na mimi tutaishi maisha ya ushindi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja sema amen.